Na wakuu wa shule za umma eneo la Thika katika kaunti ya Kiambu wameomba serikali kuongeza madarasa katika utayari wa wanafunzi wa kidato cha kwanza ambao wanatarajiwa kuanza kutiririka Jumatatu ijayo. Wakuu wa shule wanahisi kwamba wanafunzi watakuwa wengi kupita kiasi kutokana na sera ya serikali ya mpito ya asilimia 100. Shule zilizoathiriwa zaidi ni shule ya upili ya wavulana ya MP Shah Chania na shule ya upili ya wasichana ya Chania ambayo inatarajiwa kuwachukua wanafunzi takriban 2,000. Usimamizi wa shule hizi unasema utaendelea kuwafundishia wanafunzi kwenye mahema huku wakitarajia zaidi ya wanafunzi 500 wapya wa kidato cha kwanza wiki ijayo, na idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka. Shule yake ina idadi ya wanafunzi wapatao 1,700 tayari.
To the Thika High School. Especially like now when we are admitting Form 1s, there is a lot of pressure to admit students with even 380, they are still out there because the school's capacity cannot hold. 380, 350s, they are out there, and these are good students. And some of the boys here who have got the A's have those marks, the 350s and so.
And you see we have made good use of the infrastructure fund. If only we could get a little more sourcing, a little more funding, we would be very grateful. We can enhance the infrastructure.